Mambo vipi mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine. Nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa ambao umetufollow, lakini vile vile nashukuru sana kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu ya Mino Bongo. Leo nimekuja kufanya mazungumzo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africa, anaitwa Bukoba Boy. Hilo ndo jina ambalo anatumia. Kuna mambo ambayo nimeambiwa na mtu wake wa karibu ambayo yamenishtua kidogo, nikaona nije kuzungumza naye, na namshukuru sana kwa sababu amenipokea kwa heshima na amenipa nafasi hii ya kuzungumza naye. So nikuombe tafadhali hakikisha unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kubwa zaidi, tufollow kupitia mitandao yetu yote, lakini usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali. Bukoba Boy, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi Mino?
Fresh kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo?
Fresh kabisa.
Bana, nimefurahi sana kukuona. Unaendeleaje?
Salama kabisa. Kwanza karibuni sana.
Asante sana, japokuwa kidogo kuna umbali sana kufika huku, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama. Hongera sana kwanza kwa sababu huku unafahamika kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga.
Yeah, kama kawaida mimi si unajua mwananchi. Yeah, wewe mwenyewe unajua mimi mwananchi. Kwa hiyo sio ugeni kwako. Kwa zina kama unavyojua ni uwezo wa klabu yetu ya Yanga da Africans, performance ya timu yetu ya Yanga Africans. Pia hilo halinipi shaka kwa upande wako na mimi na wewe. Nadhani unajua uwezo wangu wa ushabiki kwenye klabu hii kubwa barani Afrika, Yanga da Africans. Yeah.
Bwana, mimi sababu kubwa ambayo imenifanya mimi kutoka huko nilikotoka na kuja kwako ni kutokana na taarifa ambazo nimepewa kuhusu wewe ambazo zimenifanya mimi kutaka kutafutia ukweli wa ndani sana, maana ni taarifa kidogo ambazo ni nyeti na za kushangaza kidogo. Kuna mtu ambaye jana alinicheck na kuniambia kwamba wewe umeachana na mkeo, lakini kuna sababu ambayo yeye alitaja kuwa ndiyo chanzo cha wewe kuachana na mkeo ambayo mimi ilinipa ugumu kumwamini, na nikasema kwa kuwa huyu namjua, bora niweze kumtafuta ili nizungumze naye kiundani zaidi, nijue ni kweli ameachana na mke wake na sababu ni nini. Bukoba Boy, sijui ni kweli umeachana na mkeo au vipi?
Yeah. Hilo Mino kama kawaida, kama ulivyolisikia siwezi kulikataa. Na nadhani msimamo wangu ni mkubwa sana kwa swala kama hilo. Na sidhani kama nataka ushauri kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu mimi naamini kila mwanamke anajua thamani ya mwanamke ni kubwa zaidi, lakini najua zaidi thamani ya klabu yangu ya Yanga da Africans. Kwa hilo hata kama wewe najua ni mshikaji wangu umefunga safari kuja hapa leo kunifanyia interview huyu, nadhani hata kama una ushauri wote utanipa, sitaki ushauri wako mimi.
Kabla ya kufika kwenye masuala ya ushauri, nadhani wanaokutazama wangetamani kujua kwa nini umeachana na mkeo.
Ni interaction kutokana na klabu yangu ya Yanga pamoja na yeye. Kwa sababu kuna maisha ya timu na maisha ya mke. Kwa hiyo mimi usiingie kwenye formation yangu ya maisha yangu ya klabu. Kwa hiyo interaction yake ya kuingilia mambo yangu ya Yanga mimi, kwa sababu kuna time ambayo inabidi niende kwenye game, kuna time inabidi niende kwenye interview zangu za klabu ya Yanga. Kwa hiyo unapoingilia personal life yangu lazima nikuchinjilie mbali.
Okay.
Yeah, of course ndio hivyo. Yaani nina maamuzi ambayo ni sahihi zaidi. Sitaki kusikia hilo, sitaki kuelewa kuhusu swala.
Wewe umemwacha mke wako kisa Yanga
Yeah, of course nimemwacha mke wangu kisa Yanga.
na ukiwa na akili timamu kabisa.
Zimo kabisa 100%.
Kwa nini umefanya hivyo?
Nimefanya hivyo mimi nirudie mara kumi kumi. Reason ni hiyo. Yeah, Yanga is a big brand. Yanga ni sehemu yangu ya maisha. Yaani mimi vitu ambavyo ni vikubwa zaidi katika maisha yangu. Mimi hata leo ukinipa stress, naweza nikapanda gari hapa nikaenda Jangwani, yani nikaenjoy tu, nikafika nika refresh mind kuangalia makombe Yanga da Africans. Full kabisa na amani kabisa. Kwa hiyo ni sehemu, mimi Yanga ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo hata kama wife amekuja amezingua kwenye situation ya kutokana na mimi na yeye kuhusu klabu yangu ya Yanga, lazima moja kwa moja nimtakie tu kila la heri. Wala sijuti.
Ni mkeo kabisa au ni dem tu ambaye mlikuwa mkiishi?
Mwanamke, mke wangu.
Mke wako ulimuoa.
Yeah, of course.
Na watoto wangapi?
Wawili.
Kwa hiyo umemwacha yeye na watoto.
Sio nimemwacha yeye, watoto wataendelea kuwa wangu. Yeah, of course.
Na hilo umesema kwamba utamani kupata ushauri wala usikii cha yoyote.
Sitaki cha ushauri Mino, sitaki, na nadhani mimi wewe unanifanyia interview mara nyingi sana. So yani mimi nimeamua kufanya hivi na jambo sahihi zaidi. Unajua kuna kitu ambacho ni priority. Mimi Yanga ni priority sana. Yeah. Mwanamke unaweza nikatafuta mwanamke mwingine, lakini Yanga siwezi kutafuta Yanga nyingine. Sijui unanielewa.
Unaweza?
Mwanamke unaweza kumtafuta mwanamke mwingine, lakini klabu ya Yanga siwezi kutafuta klabu tofauti na Yanga.
Yaani Yanga.
Si watu wengine wanaweza kusema club ni nyingi, unaweza kuacha Yanga ukaenda Azam ukaenda Simba. Kwa nini umwache mkeo ambaye ndo mmeoana na watoto? Labda mke wako alikuwa na makosa mengine tofauti na masuala haya ya uyanga, labda kukufuatilia kuhusu masuala ya mpira.
Yaani mino nachokwambia Yanga ndio imemponza. So mimi msimamo wangu ni huo. Interaction ya mimi na yeye pamoja na klabu yangu ndio imempa talaka.
Kwa hiyo wewe shida haswa ilikuwa nini? Ukienda mpirani ukirudi anakufanyaje yani mpaka wewe ukaona kwamba huyu kimekuwa kikwazo kwangu dhidi ya klabu yangu?
Alienda viral kidogo akaniambia wewe ukitaka maisha yaendelee niachane na Yanga. Sasa wewe unaweza ukatoboa hapo. Yaani mimi unavyonijua mimi niachane na Yanga.
Kwa hiyo mke wako alikwambia ili
Maisha yaendelee niachane na Yanga. Sasa nikasema mimi siwezi.
kwa hiyo ukaona bora umwache yeye kuliko kuachana naye.
Yeah, exactly.
Kweli? Familia inazungumziaje haya maamuzi yako?
Familia. Kwanza familia wanajua mimi ni Yanga. Mimi najua mimi Yanga tangia mdogo sana. Ya, nadhani nimelisi kwa mzee wangu mzee Buruani. Mzee wangu alikuwa ni Yanga kindakindaki sana sana, nadhani amerishisha hivi. Kwa hiyo mimi ipo kwenye damu. Ndio maana mimi yani hata mechi za Yanga, events za Yanga, yani kwanza Yanga mimi ni familia. Ya, Yanga ni kwa hiyo mimi unaponiambia niachane na Yanga, mimi utani yani kama nimeshakuwa addicted sasa kwenye klabu yangu ya Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga au ni mwanachama wa Yanga?
Mimi ni mwanachama, sio shabiki, mwanachama. Mimi nikifika Yanga pale nakaribishwa kama mwanachama, sio mshabiki. Kwa hiyo unaponiambia niachane na Yanga, unakuwa umenitoa kwenye reli mimi.
Kwa hiyo sasa hivi anayekupikia nani, kula na mahitaji mengine mengine? Yanga au ni?
Mimi mbona unaongea kama vile kunikejeli?
Yanga ndo.
Kwa sababu mimi naona kama unanikejeli, unaniambia kwamba kwa hiyo mimi napikiwa na hamna.
Sio kukukeje.
Maisha ya kula, chakula yataendelea kama kawaida. Yanaendelea kama kawaida kwa sababu hawezi kusema kwa sababu mwanamke ameondoka kwamba siendelee kuendelea, naendelea kwa maisha yanaendelea.
Kuna ukweli kwamba mkeo alikuwa na usimba ndani yake?
Ya, nadhani nayo ni changamoto. Unajua bwana hawa Simba wana matatizo.
Alikuwa na usimba kwanza au yeye sio mtu wa mpira kabisa?
Yeah. Yeye alikuwa na usimba nadhani. Alikuwa na usimba, sio nadhani alikuwa na usimba. Sasa akawa anaona mimi simamo yangu kwenye klabu yangu ni mikubwa sana. So just why akawa anaingia interaction kutokana na mifumo yake ya maisha pamoja mimi pamoja na timu yangu. Sasa nikaona huyu ataniharibia mifumo.
Okay.
Yeah. Mino umefunga safari kutoka mbali sana kuja hapa. Nakuheshimu. Lakini my principle ni hiyo. Wala hujasikia kama ulisikia kwenye nani status zote kwamba mimi nimeachana na mwanamke, ndio. Yeah.
Kwa hiyo hujafikiria labda mnaweza kurudiana?
Kurudiana. Kurudiana mifumo ni migumu sana. Sheria, gazeti lishaandikwa. Je, mimi anaporudi atarudi kwenye mifumo gani? Ukiwa yeye hataki mimi niendelee na klabu yangu. Ambao ni klabu ambayo mimi inanipa mifumo, klabu ambayo yani ni status kwangu kubwa sana.
Kwa hiyo sasa baada ya wewe kuachana na mke wako, nini ambacho kinaendelea kwa upande labda wa malezi ya watoto wako wawili? Wote ni wa kike wa kiume?
Kike na kiume.
Okay.
So watoto wanaendelea the parts of course, na malezi yanaendelea pale pale kwa sababu maisha ya watoto lazima yaendelee. Yeah, ukiachana na mambo mengine lakini maisha lazima yaendelee.
Yanga ni ya thamani kwako zaidi ya mkeo, nakosea?
Yeah, sure.
Yanga ni ya thamani zaidi ya mkeo, si ndio?
Sana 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 sipindishi.
Okay.
Part, yani yeye kuna mifumo ya mwanamke itabaki kwenye mifumo ya mwanamke lakini Yanga, lakini ukiingia kwenye mifumo yangu ya Yanga Club talaka nje.
Kati ya Yanga na mwanamke unahisi ni nani ambaye anakuliwaza sana, yani ambaye anakupa furaha ya maisha?
Yanga mzee. Ya mimi nikiwa na stress hapa nikienda Jangwani na refresh vizuri. Nikiangalia NBC Premier League pale kuna ngao kama 4 zimepangwa pale. Na piga story na kina Mzize, kina Ally Kamwe na fresh mind na Yanga is a big brand.
Ni kweli kwamba Yanga hamna bahati ya kukaa na wake, kwa sababu kumekuwepo story ya kwamba hata msemaji wenu alikaa na mwanamke wiki moja ndoa ikafa.
Nani Ali? Ali mwanangu, mshikaji wangu sana. Ni changamoto tu za mahusiano. Unajua unapokuwa unaoa unakuwa unategemea makubwa. Lakini sasa unapoingia kwenye ndoa unakutana na vitu vingine. Na Ali nadhani kimekuta kama cha kwangu tu. Kwa sababu Ali ana platform kubwa ya maisha. Anakutana na watu wengi, anakutana na wanawake wengi ambao wale wanawake ni katika mfumo ya kazi. Sasa mwanamke anataka kucontrol kwa amekukuta na ile kazi yao ulionayo. Hiyo ni changamoto. Kwa unakuta Katika ile mifumo ya maisha ndio unakuta inakujengia changamoto kama hiyo, lakini hali hana changamoto.
Hali ana changamoto kabisa.
Hana changamoto. Changamoto ni kwa mwanamke. Hali hana changamoto.
Hata wewe huna changamoto.
Hata mimi sina changamoto.
Kwa sasa hivi
Hata Ali Watani hana changamoto.
kumbe nyote mnajuana mlivyopangaga.
Tunajuana, tunajua mifumo, tunakaa tuna discuss jamaa tunafeli wapi, mbona ndoa zinatushinda? Ni hivyo.
Okay. Wewe kwa nini ndoa imekushinda?
Mimi ndio imenishinda kutokana na mifumo tu ya maisha ya mwanamke. Yeah.
Mwanamke alikuwa anakufuatilia sana, alikuwa anakunyima uhuru tuseme, si ndio?
Anaingia kwenye interaction zangu. Sasa unapoingia mwanamke unabidi una mipaka yako.
Okay.
Yeah.
Aliwahi kukutukana na mkeo kisa wewe ni shabiki wa Yanga?
Yeah. Hizo zo conflicts zinazotokea of course. Yeah. Conflicts zinazotokea zinasababisha mitafaruko mikubwa mino.
Okay.
Kwa hiyo inabidi
Okay. Ukiachana na hili swala la Uyanga na mkeo, natamani kujua, je, kuna tabia nyingine yoyote mbaya ya mkeo au mkeo alikuwa tu mwanamke mzuri kwa vitu vingine vyote, lakini kilichokukera ni hichi kutaka kuingilia wewe kwa mambo ya Yanga?
huyu ameachika sababu ya Yanga.
Lakini vingine alikuwa yuko
Haiko vizuri. Yanga ndio imemponza maskini ya Mungu.
na hauko tayari kurudiana naye tena.
Yaani hiyo ndo bye bye. Yeah, na sasa nikienda kuoa naangalia formation. Je, huyu ana madini ya Yanga ili mambo yaende fresh. Maana sitaki tena kuingia kwenye matatizo kama haya. Nikimwambia bwana hapa saizi nazama Jangwani pale kuna interview naenda fresh. Wewe unabidi ujue mimi mwananchi.
Ndio.
Sasa migogoro ya nini? Kama huwezi kaa pembeni. Na mimi kama nilikosea mara moja siwezi kukosea mara pili mimi.
Okay.
Yeah, lazima
Unaweza kumuoa shabiki wa Simba?
Hamna migogoro mingi.
Huwezi kuoa.
Siwezi. Labda awe hapendi klabu yake, lakini kama ni mpenzi wa klabu ya Simba siwezi. Kwa sababu atashindwa. Mimi priority yangu, mimi na priority wa Yanga, yani mimi na priority wa klabu ya Yanga. Yeah, mimi naweza nikakwambia hapa kuna issue fulani inabidi ifanyike, lakini nikamwambia hai tunaipostpone kwa sababu kuna Yanga. Mimi hata kazini ninapofanya kazi wanajua hivyo. Yeah.
Ndani kwako anaweza kuingia mtu yeyote aliyovaa jezi ya Simba?
Yani nitamdisappoint of course. Yani nitamtoa kwenye mood.
Kwa hiyo hawezi kuingia.
Hawezi kuingia kwanza, hawezi kuingia. Mimi hata kama vikombe hivi naenda kunywa chai, soda, juice. Ukileta chekundu. Chekundu yani kina initiative kwamba wewe unanikata, unanitoa kwenye ile na kipiga chini.
Kweli.
Yeah, of course I mean.
Okay.
Yeah.
Basi bwana, mimi nikushukuru, lakini vile vile nitoe wito kwako.
Yeah.
Dunia nadhani tunapita na kuna mambo mengi huwa yanakuja na kuondoka. Kama utatuhitaji tena, nadhani namba zetu tayari unazo.
Yeah, haina noma, mimi na wewe si mshikaji wangu.
Utatupigia ili tuje kupiga story zaidi, si ndio?
Pamoja sana mimi.
Okay. Nadhani Watanzania baadhi watatamani labda kupata mazungumzo na wewe zaidi, wengine wanaweza wakawa wanahitaji labda kuzungumza na wewe, labda kubadilishana mawazo, labda kushauriana kwa hili na lile. Sijui wanakupata kupitia Instagram kama unayo, unaweza kuambia jina lako, au kama kuna platform nyingine yote unatumia ili watu wajue wanakuonaje, wanazungumza vipi na wewe.
Mi platform napatikana Instagram, Facebook,
Instagram unatumia jina gani?
Natumia Bukoba Boy Bukoba Boy hiyo hiyo.
Bukoba Boy. Okay, na Facebook?
Bukoba Boy.
Facebook ni Bukoba Boy.
Yeah.
Kwa nini Bukoba Boy?
Yeah, brand name. Hiyo brand ya jina la mkoa wangu napotoka.
Okay.
Yeah, mimi nyumbani Bukoba, so.
Wanaume wa Bukoba wanaacha wanawake kisa club.
Club. Hiyo personal yangu. Wewe unajua msimamo ya.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, yani hiyo ni msimamo ambao nimeweka kwa upande wangu. So sababu ya club. Unajua Yanga ni kubwa. Yani kuna watu wanaishi kutokana na klabu yao, mapenzi ya klabu.
Ndio.
Wewe useme tu mwanamke mwanamke, hamna. Yaani kuna kila mtu kwenye maisha ana priority yake.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Pamoja sana.